Baby girl, kuna vile unatesa tesa, kuna maafisi wanadai unawatesa tesa, figure fine bena ushike meza, kiuno kwa mdundo mami ukicheza cheza, left right front back then sender, assurance konda cheza ka defender, chenye napenda mi najua pia unapenda, za jaba ni kusema na kutenda, nilikusaka nikakupata, kwangu nawe smartphone basi nami data, ukiniacha kwangu ni mangata, jua kuna mwingine kama we nitapata. Uko fine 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 kwako na mimi mami hani na jidai dai dai. Uko fine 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 kwako na mimi mami hani na jidai dai dai. Uko fine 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 kwako na mimi mami hani na jidai dai dai. Uko fine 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 kwako na mimi mami hani na jidai dai dai.
Kani diva nilisaka nikapata, kila bezi manze mi mkamata, na mejipa kwanza danza.
Manze, umesikia hiyo vibe? Kwanza tunaanza hivi, Ramadan Karim kwa Muslim brothers wote manze. Hii ni edition yenu na hii ni time yenu manze ku display faith yenu kwa Allah. So vile umesikia tumeanza hivyo na hiyo energy tunataka tuishike hivyo kwa hii episode yote, na mtu ako ndani ni mmoja mngori sana. Hope mshasikia vibe na ni one of the members, acha niseme group leader wa Moto African Gang ako ndani. Mwenyewe atajiintroduce na names, mjue yeye ni nani plus background yake. Karibu bro.
Okay, wagwan wagwan.
Okay, so tutaanza tu na names zako hapo hivyo mafans wa kujue.
By the way hapo hivi ni Jimmy Lucky KB. Hiyo ndio jina wasee wengi wananitambua nayo, but my real names ni Boniface Kakai. My background natoka hapo hivyo Chimoi, hiyo ndio my background.
So Jimmy Lucky, kwa jina usanii ni Jimmy Lucky. Tunataka tuambie mbona mlichoose jina Moto African Gang? Mkoona hiyo ikawa fit.
By the way, hii Moto Africa Gang tukianza as hii music kama Moto Africa Gang, tulikuwa say around 4 of them. Kuna dem fulani alikuwa anaitwa Shefa Embrace, kakuja kuna mse fulani anaitwa Tashisi, kakuja kuna mse fulani anaitwa Sub-Zero na Dela. So Tasha kama na idea fulani hivi, but akasema si wase tuchukue hii juu vile tumekaa hivi mazee, tunaenda kuwa moto na tunaenda kutrend. Na by the way tulifika mahali hadi tukaogopewa kabisa, tukawa moto. Then we belong in Africa, na ikakuwa hivyo na tukaunda hivyo crew.
So umesema ilitokana na jina Moto then jumna belong hapo Africa.
Ndio hiyo sasa juu.
So na hizo names umetaja so far sijazisikia kwa game. What happened kwa hawa wasee kama Tash yule chef, what happened ndo group ika break ukabakia like ukaform na wase wengine?
By the way, mi tulikuwa poa sana, tulianza the beginning ilikuwa best. Lakini tulifika mahali, wacha nianze na hao ladies. Si umesikia nikitaja Dela na Shefa Embrace.
Yeah.
Kuna time ilifika kwa music, by the way, teamwork iko best, but ikifika mahali ile madharau ama wewe msee unajiona uko best kuliko mwingine. Hasa hivyo ndilianza kwa madem, chuki ilianza. Tukana dem nilikuwa naimba naye Dela hapa na pale zenye siwezi ongelea for now, but wakakosana, Dela akatoka. Chef Embrace ni yako, but unajua music pia iko na challenge bro.
Naelewa.
Iko na challenge, but yeye haja quit, yako anapiga kazi best, but for now kuna tu ako game.
Like ako solo ama na ako under Moto Africa?
Tukikuja Chef Embrace by the way ako okay bro.
Akuwa open.
Chef Embrace ako ndani ya Moto Africa, but me as a leader nilichoose design fulani ya kufanya music juu teamwork iko best, but ile idea ya kuambia wasee we let's plan this on date fulani ina fail. Sasa mimi nikatoa idea fulani, acha tukuenge hivi, me as a leader na ensure wasee nawaambia kuna doba fulani ama msee uko na doba fulani, let's plan for that song. Ukiwa ready hiyo date tutafika. Mimi na confirm jioni yake as in 3 days to studio, na confirm wasee wako ready, wakiwa wawili watatu tunafika hivyo. But kusema tu ati wote tu as a crew ni ngumu, but we belong in the same.
Okay, acha nikuulize juu wewe umework na both girls na boys.
Yeah.
The hardest watu unaweza kudeal nao ni gani wagumu, mademu au maboy?
Hapo hivyo utaruka kichwa na mademu.
Juu unajua hata tukiona industry ya Kenya utapata mademu wanaimba hata si wengi. So ni nini inakuanga ngori like kuwork na mademu? Group mingi hazina mademu mbona?
Kitu ya kwanza kama mko A group mnaimba maboy na madem. Kitu cha kwanza mademu wanataka favor. Juu hii music by the way ni hata wasioko celeb hawa ni masi unatoa do. Lakini madem mkiwa hapo kwa group anaona anataka favor. Kama contribution mnasema ikwe hata tuseme hata kama ni tenga hivi ndio amfike labda mfanye video ama mu process tu ya hii music. Yeye atataka favor. Kwanza ile time yetu demu anamwambia, "Ah, mimi nitapata 50." Sasa ukam. Bro, mko watu wanne, then hiyo mna plan for a song. Labda nataka 3000 ama 35 ama 5K. Demu akamwambia, "Ah, mimi nitapata so. What about the rest?" Asa madem ndio inakuanga ngori sana ku deal na kwa crew na wengi wana quit.
Nishaisikia hadi kushai kuwa na story ati dem akitaka kurecord song kwa producer, producer anamuomba do, anasema ndalalia huko alafu record kesho. So madem najuanga ni hiyo. So what inspired nyinyi mkaanza, like mkasema muanze music? Ilikuwa wewe ama group yote? Wewe ndio ulifanya ama jamaa wakaanza game ama nyinyi wote tu mlikuwa na same idea?
Neza sema hivi. Acha nianze kwa msanii anaitwa Tashi. Big up Tashi place huko. As in vile mimi natoka Chimo hivyo, Tash pia ni msee ana locate your place. So alikam na mimi nilikuwa na vibe. Akanipata na akanipata nikiwa ready cause me nikiwa primary nilikuwa napiganga sana ma hizi ma parody.
Yeah.
Nilikuwa napenda sana. Napiga freestyle mob parody, but nikafika mahali nikasema, "Ah, parody haiwezi, acha nianze kuandika." At the same time tu ile time Tash kufika hivi mimi niko rada. Haya, kuna msee fulani yule wa Sub Zero sasa. Sijui kama unamtambua. Ndio huyo sasa.
Namtambua mbaya sana.
Ndio msee pia. Yaani we belong the same tu. Tuko karibu, tuko within.
By the way,
Sasa vile msee alisikia vibe huyo anajipa na tukaifika hivyo manne, wanne hivyo.
wanne. So acha nikuulize na song yenyu ya kwanza kulai kuwa na msanii anaitwa Kenyan Lego. What happened? Juu after hiyo song alienda missing kabisa. Na ni msanii alikuwa active. Ni nini ile happen? Kulikuwa na like internal conflict ama alijitoa tu?
But this is if kulikuwa na internal conflict because vile walikuwa wengi hivyo. Tulifika mahali wase wanatamani sana kuingia music but hawakuji juu passion ama nini ama nini. Mtu anakuja tu juu kukaa mwiko.
Kukama ilikama.
Sasa hapo vurugu ikakuwa most. We are around 20 members as Moto Africa Gang as you consider au madanza pia.
Nakumbuka. Yaani team ilikuwa like wase wanaimba ni wachache but team mlikuwa na teamwork, nakumbuka that time.
Ikuwa wengi. Ni wengi. Then wase wana wenye waimbi hao wengine ndio wanaleta furugu na wale new members wanaleta shida. Sasa Kenya Loga alikuwa msee ukacha haraka. Alijimina sivyo tu.
Akajitoa tu mwenyewe.
Ni msee akuvumilia akasema siwezi fanya music kwa hivyo na akajitoa.
Jimmy Lucky as the leader wa Moto Africa 2025 music plan yenyu ni gani this year? Like,
So far sai baadhi tuko mademu wawili kwa crew, maboy ambao ni watatu. Kuna demu anaitwa Smart Girl, sasa anajiita Diana Cindy, na huyo Shefa Empress. Kuna challenge inatokea sometime kama mtu kama huyu Smart Girl. Challenge inatokea ni msee ametravel labda yuko within na si music yetu, recording, videography tunafanya huko Western na msee labda ameenda juu.
yeah.
Sasa inachanganya mimi kama leader nachanganyikiwa, nasema how come naweza release some around 5 songs mko team moja, as in na hizo 5 songs member ako peke yake, ako kwa song moja hizi na yugo mnaenda kweli.
Zina
Asi nafika mahali na pause, but ako ana come soon. Tuko na planning ya EP ina come, alafu kuna unfinished projects zipo pia na mambo ni mengi kwa mafans wetu.
Ukisema unfinished projects like zimerekodiwa ama ni hiyo EP ama hizi ziko tu tofauti tu?
Ndio hiyo sasa tuna hizo ziko tofauti. Then kuna I have plan for an EP.
Kuna swali personal na wasengi hujiuliza hii swali. Huyu umetaja Tashi C. Tashi C amefanya na groups mob na most of the time wanga ina end up ni yeye like amejitoa. Wewe kama msee fanya na yeye kazi, kwa opinion yako unaweza sema ni Tash ndiye wanga anatafuta green pasture ama anakwanga tu na juu tumeona amekuwa time fulani na Real B, Real B ikabadilishwa channel jina, alikuwa Moto Africa, alikuwa CF. Yaani amekuwa na lot of groups na hazijai zinaendanga zina backfire. Wewe vile umefanya na yeye azin unajua Tash kiaje?
But the way Tash kumjua ni msee ako best sana, ni msee anajituma, ni msee anakuanga na ile motivation pia, contribution ako best, but kitu inafanya according to me, sisemi inalingana, according to me, Tash inafikanga sometime
Ni according ni maoni tu eh. Like,
hapendi ku force issues, alafu ni siwezi sema ni msana kacha haraka, but akiona like vitu ana force wanajikata.
oh. Like yeah, wanga ana ni passion ama like wanga afuatilii sana kumkaa producer ama
Kufuatilia si ati afuatilii, but wanafuatilia, lakini kitu chenye mi najua according to me, akiona vitu zinasumbua sana like
project imegwama studio maybe ana give up.
inasumbua story na ganji, ana give up.
Hiyo nimeipata hiyo. So Tash bana, mimi naweza kuadvise kwa industry lazima ugombeleze mtu wangu. Industry ni kama dem, lazima utaenda kwao 10 kilometers ndio alale kwako once. So usikuwe mse una give up haraka. KB Cash Force Entertainment imecontribute aje kwa success yenyu last year, juu tumeona project zimekuwa mingi na zimekuwa zetu zimekuwa best. Hiyo ni hebu niambie contribution ya Cash Force kwa nini yenyu, kwa success yenu ni gani? Like advice ama marketing hivyo.
First of all, big up Spotless Mind or Spotless Field place huko, huyo ndiye CEO wa Cash Force Entertainment. But then naweza anza hivi. Kwa hiyo contribution anaongelea, huyu ni msee Spotless. Ni msee by the way, si kufanya tu audio juu anafanya, si kufanya tu video juu anafanya. And it's not after money by the way. Ni msee another the beginning. Anakwambia ukifanya hivi, ukifanya hivi utakuwa hivi. Ukienda hivi uende hivi utafika hivi. So ukienda hapo audio, akiunda beat ama akisikia lyrics zako anakwambia the way unafaa uimbe. Yaani ni na imagine si producer tu, ni msee anapiga songs. Sijui kama mfuatilia songs zake.
Nimefuatilia hata kuna after hapo kuna kitu ndakwambia about ya.
Yeah. So ni msee hata ukienda by the way ufika huko studio unapata msee ana record song yake ya kwanza. Anamwelekeza polepole.
Pata.
Anamwambia fanya hivi, fanya hivi, kuna kwanga hivi. Contribution nyingine ni msee ametoa advice. Anatuambia, "Hey, Jimmy Lucky bwana, hii story ya kufanya za group. Leave it, leave it." Anamwambia bro, place tumetoka but kitu kayo, but anaona mbele. Then tukikuja kwa ma songs, alitulizia was 5 songs na video na marketing pia. Anapiganga marketing.
Nimepata.
So kukua Cash Force baadaye tulipata advantage fulani hivi, tulisaidiwa kitu fulani.
For me naweza nikasema Cash Force ni kama waligundua style yenye ya music. Naweza nikasema hivyo juu ukiona zile doba za kitambo za mlikuwa mnafanya zilikuwa zina cop na producer, but vile umeenda Cash Force, by the way kuna song fulani ya Butali ile. Ile song hadi mimi nilikaa chini nilikama across song fulani ya maana kama unaijua Spotless, I think ndiye aliimba hiyo song. Nikajiambia kama msanii za lawa wasee wafanye like wa refix hiyo song yake na asikuwe na ngori yenyewe ni producer mwenye unajua si rahisi msara kuambia copyright ama utanipatia ka kitu, but nikaona kama yeye aligundua style yenye ya music na akaona mkamwenda na hiyo idea ya Butali na akamwambia jaribu hii juu niliona inaweza fanya. Mimi niliona Spotless yako sawa.
Sema na kutenda, nilikusaka nikakupata, kwangu nami smartphone basi nawe data ukiniacha.